Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tumebarikiwa na uzuri wa kipekee unaotambulika na kuheshimika kote duniani. Ila maisha tuliyoyapenda na kuyafurahia yalibadilika ghafla na kubadilisha mfumo wetu wa kuishi. Katika mabadiliko hayo, bidii yetu, umoja wetu na fahari yetu havikutetereka. Sasa tunajumuika tena kwa pamoja ili kufurahia, kuenzi, kupendezesha na kujenga kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Kwa pamoja tunaweza. Sisi ni Zanzibar. Umoja wetu ni hazina yetu. Sisi ni ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Katika nyumba ya Rais Benjamin Mkapa, ambapo viongozi mbalimbali wamekuja katika eneo hili kutoa pole na wameendelea kusaini kitabu cha maombolezo. Ametoka kuondoka muda si mrefu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete pia yupo katika eneo hili. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo pia amefika katika eneo hili kwa ajili ya kutoa pole kwa familia pamoja na taifa kwa ujumla. Ni viongozi mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili la Masaki jijini Dar es Salaam. Ametoka kuondoka muda si mrefu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Huyu ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amefika katika eneo hili. Mheshimiwa Rais mstaafu, pole kwa msiba, na una neno gani kwa Watanzania?
Well, sijui nianze wapi. Unajua kifo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Jana jioni nilikwenda kumuona hospitali, tulizungumza sana. Alikuwa na maumivu, lakini sio yale maumivu ambayo ukitoka kumwangalia mgonjwa unamwambia wenzako nimemwona mgonjwa, lakini ni maumivu ya kawaida tu. Tumezungumza sana kwa muda mrefu, zaidi karibu saa nzima nimekaa pale, tunazungumza mambo mengi. Kwa hiyo usiku nilipopata taarifa usiku wa manane ule kwamba mzee kule amefariki, nikauliza kumetokea nini tena? Kumetokea nini tena? Kwa sababu hakuwa mgonjwa ambao unaweza kusema kwamba unatia shaka, na nimeondoka nikimwaga kwamba bwana, nitakuja tena kukuona kesho, lakini sikuombea ukawa hospitali, natamani nije kusalimia nyumbani. Basi naye akasema nadhani niko vizuri. Basi kwa hiyo nasema kifo ni siri kubwa, maana ingekuwa unajua Ningeweza kusema hata tunatagana kabisa, lakini tukizungumza, tukipatana kwamba tutakutana tena tuendelee na mazungumzo. Swala kubwa tu ni kwamba tumepoteza mmoja wa viongozi mashuhuri, viongozi wakuu wa nchi yetu, mtu ambaye ametumikia taifa letu vizuri kwa heshima kubwa, kwa uadilifu mkubwa na kwa moyo wa upendo. Ni la kuomba tu kwa Watanzania katika kipindi hiki ni kuendelea kuomboleza, kuwa na moyo wa ustahamilivu, kuwa na moyo wa subira, kukubali tu kwamba kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja ndio njia yake hiyo. Sisi Waislamu tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana yake ni kwamba sote ni waja wake na kwake tutarejea. Ndio maana ya maneno yale. Kwa hiyo sote sisi ni waja wake tu na kwake tutarejea. Sasa tutarejea lini ni siri yake mwenyewe Bwana mkubwa aliyetuleta hapa duniani. Tuendelee kuiombea familia Mama Mkapa na familia yake katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, wawe na moyo wa ustahimilivu, moyo wa subira. Wewe Tanzania ni kwamba amefanya mambo mengi, tumkumbuke kwa mengi mema aliyoyafanya na tuishi kwa yale, tuhakikishe kwamba yale aliyoyasimamia na kuyapigania katika kipindi chote tuyaendeleze kwa manufaa ya taifa letu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametoka kuongea na akisema namna gani ambavyo Rais Mkapa atakumbukwa. Anaagana na baadhi ya viongozi mahali hapa. Na ikumbukwe pia alishawahi kuwa waziri wa mambo ya nje katika utawala wa Mkapa. Kwa hiyo kwa hakika ni majonzi makubwa kwake pamoja na kwa taifa kwa ujumla. Mtazamaji wa TBC, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Masaki jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Rais Benjamin William Mkapa ambaye ametutoka na hatupo naye tena. Viongozi mbalimbali wapo hapa, yupo waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Kunenga, Mufti wa Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenji TV Online.